Lina nguvu jina lako Sabaote Yesu, lina nguvu jina lako Yesu, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako yeah. Tuimbe wote, lina nguvu, lina nguvu jina lako, oh, lina nguvu jina lako, oh, lina nguvu jina lako, yeah. Jina lako.
Naomba wote tu kwa sekunde 30 twende wote kwenye magoti, tupige magoti kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Mwambie Baba, unastahili kwa
Ya ria la mtaya braya la sopro di glo titi blinda e blai do clori blaya la blanda sopra de lo ikle de le stil blori la ma sopra de lai lando sopra di blu spra de lai de kaplanga haleluya rabalando shipra de lai ipro de lo shipra de lai do tora blai do kopra de gai haleluya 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 Soria balandolo blo blo sipra Serabos haleluya Sante Lord. Mbele ya kiti chako Baba tunainama tu, yanafaa kukupigia goti yetu, yanafaa kukupigia wewe Yesu. Okay, wewe uliokufa na ukafufuka, wewe kufa na siku ya tatu ukafufuka, yu hai Simba wa kabila ya Yuda. Kaa kwenye kiti chako.
La Yesu lina uweza mwingi, tukitaja jina hilo waganga wanakimbia, tukitaja jina hilo vibuyu vinapasuka. Jina la Yesu lina nguvu nyingi, tunainua, tunainua jina lako, tunainua, tunainua lako, tunainua, tunainua jina lako Yesu juu ya majina yote.
Hakuna jina linaweza likapambana na jina la Kristo alipo. Sikiliza, majina yaliyotokea, hata jina la Adam ni jina tu, lakini hakuna jina lenye uweza kupambana na jina la Kristo. Kwa hiyo tunaposema tunalinua jina lake juu ya majina yote, Yohana 8 anasema mtakapomwinua mwana wa Adamu ndipo mtakapotambua kila alicho kwa ajili ya maisha yenu. Sikiliza, huwa napenda kusema, unajua kila nchi ya dunia inayo bendera. Kila nchi ya duniani hapa inayo bendera. Ila tofauti moja ni kwamba bendera ikiwa inapandishwa katika nchi ya Tanzania, utaona wanajeshi wanasimama, wanaleta heshima. Rais wa nchi atasimama, viongozi wakubwa watasimama, mpaka raia wa nchi watasimama. Kinacholeta tofauti na jina la Yesu ni moja. Mtu anaweza akawa na ugonjwa lakini amesimama, wanapopandisha bendera ya Tanzania, ugonjwa ukabaki ndani ya mwili wake. Hiyo ndo shida. Lakini Kristo anasema mtakapompandisha mwana wa Adamu, manake mtakapoinua bendera ambaye ni Yesu Kristo, ukiwa na magonjwa katika mwili wako yanakimbia, ukiwa na shida kwenye miili yako inatoka. Ukiinua jina la Kristo, matatizo yanaanza kuondoka yenyewe kama yenyewe. Hakuna jina kubwa kuliko jina la Yesu. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai.
Jirani yako, umeamini jina lenye uwezo mkubwa. Gonga naye mwambie umeamini jina lenye uwezo mkubwa. Oh. Mungu atubariki sana. Napenda. Naona roho ya kuabudu ipo. Kutoka 3 mstari wa kwanza hadi wa 6. Kutoka 6 kwa ajili ya Yesu Kristo. Punguza nyekundu ile. Hiyo nyekundu. Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Pandisha kidogo, usipunguze yote. Alafu ndi mtamu mwenyewe ametulia pembeni, haelewi. Jina la Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Hapo nipandishe basi kwenye mashine kule, bado sijasikia. Kusudi tuongee kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Safi sana. Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 6, tusimame wote na tusome katika jina la Yesu Kristo. Basi huyu Musa alikuwa akilichunga kundi la Yetro mkwewe, kuhani wa Midian. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kilikuwa na moto, nacho kijiti hakikuteketea. 3. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. 6. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Bwana. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya asubuhi ya leo, kwa jina la Yesu, amen. Kwa sasa tumemaliza Kutoka sura ya kwanza, tukamaliza Kutoka sura ya pili, na ndani ya kitabu hicho cha Kutoka, punguza kidogo tena bezi ili sina bezi ambayo sawa, njano tena tena, sawa. Kwa hiyo katika Kutoka 1, Kutoka 2 tumejifunza, na sasa tuko katika Kutoka 3. Tangu nianze kufundisha somo hili, kuna mabadiliko makubwa nimeyaona, watu wakitamani sana kumjua Mungu, na jambo hili limenifurahisha sana zaidi. Ila nitafundisha Kutoka 3, 1 na 2. Nimesoma mpaka 6 kwa sababu kuna vitu nitavigusia ambavyo kadri tunavyoendelea nitakuja kusomesha baadaye na kufafanua. Jina la Yesu libarikiwe sana. Biblia inaeleza habari ya mtu mmoja anaitwa Musa. Na huyu mtu tunajua namna alivyopatikana, namna alivyofika kwa Yetro, namna ambavyo alivyoanza kukaa katika nyumba ya Yetro ambaye ni kuhani wa nchi ya Midian. Lakini hapa Biblia inasema basi huyu Musa alikuwa akichunga kundi la Yetro mkwewe. Mstari wa pili wa kwanza ule unasema Akaiongoza kundi mpaka nyuma ya jangwa. Maana yake alikuwa katika safari. Nataka mnisikilize vizuri. Alikuwa katika safari na kundi kubwa la mifugo ya mkwe wake. Biblia inasema akaendesha nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Swali moja ambalo nitauliza, nitajibu pia, ni kwamba Musa eti ni mtu wa kwanza kufika katika mlima wa Horebu? Question mark. Kwa sababu Biblia inasema hata kufika katika mlima wa Mungu. Sasa swali langu liko hapa. Kama Musa alizunguka jangwa, akakimbia jangwa, akatamani kupita juu ya mlima, ni bora Musa apande kwenye mlima kuliko kupita kwenye jangwa. Kwa hiyo Musa anaamini ya kwamba nikipita jangwani nitakutana na vitu vya ajabu, bora nipande juu ya mlima nielekee katika safari yangu. Alikuwa anatoka wapi? Alikuwa anaenda wapi? Biblia ieleze ya kwamba alikuwa anatoka wapi na alielekea wapi, ila anasema tu alikuwa na kondoo, akakataa kupita jangwani na akapanda juu ya mlima ambao unaitwa mlima wa Mungu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo manake Mungu alikuwa na mlima wake wakati ambapo wana wa Israel wanateseka ku Misri, kuliko Mungu akajidhihirishe Misri, Mungu yupo juu ya mlima ametulia, anamsubiria mtu atakayopita kwenye ule mlima. Maana yake nilete mfano, kungetokea mtu mwingine tofauti na Musa kwenye ule mlima akiwa Mwebrania, Mungu angejitokeza kwake. Hivyo kuna mtu mmoja amenyelewa. Kumbuka wana wa Israeli wanamhitaji Mungu Misri. Mungu sasa amewacha Misri, amesimama kwenye mlima, ametulia yeye kwenye mlima. Wakati watu wanateseka Misri, kuna watu kabisa wanaumia Misri, watu wanalia machozi, Mungu amewacha, amesimama kwenye mlima. Mungu ametulia yeye kwenye mlima, anamsubiria ni mtu gani, ni nani atakayopita kwenye mlima ili nifanye naye kazi. Nani atakayopita kwenye mlima nijidhihirishe kwake. Yawezekana ni muda mrefu Mungu alikuwa ametulia katika ule mlima anamsubiria mtu. Nataka kumwambia kwanza mtu sasa hivi ya kwamba wewe ni mmoja wa watu Mungu aliwasubiria kwa ajili ya kutenda nao kazi. Wewe ni mmoja wa watu Mungu aliwasubiria kwa ajili ya yeye kutenda nao kazi. Oh, familia yetu inaumia, watu wanateseka, Mungu tunamwita huko, lakini Mungu ametulia juu ya mlima wa Horebu. Biblia inasema mpaka mlima wa Mungu, na wanasema ni mlima wa Mungu, manake mtawala wa ule mlima ni Mungu. Jina la Yesu barikiwe sana. Kuna vitu viwili ambavyo tutajifunza kwa ajili ya kuvielewa. Leo mafundisho yangu yamekaa juu ya mafunuo. Sema ufunuo. Sema ufunuo. Leo nitafunua vitu vingi kufuatana na mstari mmoja tu. Jina la Yesu barikiwe sana. Andika. Kuna vitu viwili ambavyo nitakavyosimamia sana. Moja, mlima. Pili, Musa. Moja, mlima. Pili, Musa. Wanasema ule mlima ni mlima wa Mungu, na uandike vizuri. Horebu ni mlima wa Mungu. Na mtu wa pili ni Musa, ambaye nitaongelea Musa pia. Mlima wa Horebu unaitwa pia namna nyingine mlima wa Sinai. Kwa hiyo Sinai na Horebu ni mlima mmoja. Haleluya. Jina la Yesu barikiwe sana. Kwa hiyo ukisoma Sinai, Horebu, yote ni mlima mmoja. Ni kama katika kitabu cha Kutoka 2 mstari wa 16 wanaeleza mambo ya kuhani wa Midian anaitwa Reueli. Na tazama hapa katika Kutoka 3:1 wanamuita Yetro. Ni mmoja. Mtu mmoja anasema amen. Jina la Yesu libarikiwe sana.
Kwanza tunataka kujua mlima huu wa Sinai au Erob, mlima wa Erob uko wapi? Mlima huu unapatikana katika nchi gani pia? Mlima huu upo mpaka leo upo. Na mlima huu unapatikana katika nchi mbili. Moja, sehemu kubwa wa mlima upo katika nchi ya Misri. Amen. Katika jangwa linayoitwa jangwa la Sinai. Kwa watu wanaoangalia kwenye TV sasa hivi wanaona vita vya Gaza. Katika jangwa la Sinai ndipo wakimbizi wanayotoka Gaza wanapita kwa ajili ya kwenda Misri. Amen. Kwa watu wanayotazama, mlima huu upo Misri, kipande chake kiko Misri na kingine kipo Uarabuni. Jina la Yesu libarikiwe sana. Upo, sio mambo ya kwamba upo. Tuangalie mlima huu uko maeneo gani? Andika katika kitabu cha Wagalatia 4 mstari wa 25. Mlima huu una maana kubwa sana wanangu, leo tutakayojifunza. Wagalatia 4:25. Maana ajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni. Amen. Kwa hiyo mlima huu upo, haujapita, upo ule mlima. Upo kabisa mpaka sasa, na watu wanenda wanatembea huko. Ni maombi yangu usingie kablini bila kufika kufanya utalii katika miji hii. Sema amina. Oh, sema amina.
Amen.
Tunahitaji kwenda pia kufanya utalii huko, sio dhambi. Mtendaje jamani, hata 200,000 sina. Utaenda tu. Nani kakwambia kesho hutakuwa nazo? Utaenda tu. Jina la Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo mlima huu umezusha mambo mengi sana. Waislamu wanasema mlima huu uko katika nchi ya Saudi Arabia. Kwa hiyo kitabu cha dini ya Kiislamu kinamaanisha ya kwamba mlima huu upo katika kule Warabuni. Wengine wanasema mlima huu upo Misri, wanagombana, lakini mimi sina haja mlima uwepo Misri, uwepo Warabuni, mimi wala hainifanyi chochote. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja anasema amen. Leo tunaposema mambo ya mlima kwetu sisi inamaanisha kitu gani? Ndio hapo tutakapoenda katika ufunuo. Kwa maisha yetu ya Ukristo leo tunasemaje kwa ajili ya huu mlima? Mlima huu ambao Musa amekutana na Mungu, sisi tunauhitaji. Nitafundishaje? Yawezekana kuna muda mrefu umeshawahi kusikiliza mafundisho mahali hapa, kasema Mungu amenituma, Mungu akafanya hivyo kwa ajili ya kuwafungua wana wa Israeli na hivyo, lakini leo subiria ule chakula kinono kilichotoka katika jiko la mbinguni. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe sana. Biblia inasema Mungu Musa kapita katika mlima wa Mungu, na katika ule mlima wa Mungu, huyu Musa tunajua kabila lake. Musa ni Mlawi, kabila lake la Kilawi, taifa lake ni taifa la Waebrania, ni Mwebrania huyu. Sasa angalia kinachotokea. Yawezekana katika mlima watu wa kila aina walipita, ila Mungu hakujitokeza kwao. Kwa nini? Kwa sababu huyu Mungu aliyokuwa anamiliki huu mlima alikuwa sio Mungu wa mataifa, alikuwa ni Mungu wa taifa moja anaitwa Mungu wa Waebrania. Na ndio maana Musa anapopita, sikiliza Mungu anavyomwambia, anamwambia mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim, baba yako Isaka, baba yako Yakobo. Maana yake kama mtu wa Misri angepita kwenye ule mlima, Mungu asingejidhihirisha kwake. Mungu amejidhihirisha kwa Musa kwa sababu ndani ya Musa kuna damu ya Ibrahim, kuna damu ya Isaka na kuna damu ya Yakobo. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Ndio maana Mungu anajifunua, anasema mimi ni Mungu wa Ibrahim, Kinachonifurahisha hapa, Biblia inasema Musa akapiga magoti, Musa akasujudu. Nauliza swali, nani aliyomfundisha Musa ya kwamba baba yake anaitwa Ibrahimu, baba yake mwingine anaitwa Isaka na babake mwingine anaitwa Yakobo? Manake ndani ya moyo wa Musa kulikuwa na vitu ambavyo ingawa alikulia katika nyumba ya Farao, lakini mawazo yake, fikra zake zilikuwa zinajua mimi si Mmisri. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na Mungu hakukosea kwenda kumtafuta mtu wa kabila kama hilo, kwa sababu nia ya Mungu ni kuokoa watu wa kabila kama lilo, kuokoa watu wa taifa lile. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu huyo si Mungu wa mataifa, ni Mungu wa taifa moja tu, taifa la Israeli. Hajasema mimi ni Mungu wa Misri au Mungu wa Misri, sijui kabila lolote. Anasema mimi ni Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Manake Mungu anataka kujieleza, haya makabila mengine siyaelewi. Naelewa kabila moja tu, ni kabila la Ibrahim na Isaka na Yakobo. Jina la Yesu libarikiwe. Manake wakati ule sisi wengine hawa tulikuwa hatuko huko, tulikuwa hatuna Mungu. Mungu alikuwa hatujui. Mungu alikuwa hatujui. Sema Mungu alikuwa hatujui. Tulikuwa viumbe vya Mungu, ile Mungu alikuwa hatujui ya kwamba sisi tunahitaji kitu gani. Mungu alikuwa na watu wake special. Wale watu ndio alikuwa anawatendea. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa ya mlima huu, andika. Sifa ya mlima huu Kutoka 19. Mungu nisaidie. Kutoka 19 mstari wa kwanza. Mwezi wa tatu baada ya kutoka Israeli katika nchi ya Misri, siku hiyo hiyo wakafika jangwa la Sinai. Haleluya. Kwa hiyo ule mlima pia ni kama nilivyosema ni jangwa, jangwa la Sinai. Na walipokuwa wameondoka Refidimu na kufika jangwa la Sinai, wakatoa katika lile jangwa. Israeli wakapiga kambi huko, wakaikaribia mlima. Unaona kwamba Mungu katika Israeli kutoka anapowatoa, nia yake ni waende mpaka kwenye ule mlima. Angalia kwamba anawatoa, anawazungusha, nia ni waende wakaikaa kwenye mlima. Biblia inasema baada ya miezi mitatu, mtu mmoja anasema amen. Manake baada ya miezi mitatu kutoka, wanaenda kujikuta weko katika mlima wa Sinai. Chini ya ule mlima wametulia. Natamani katika mstari huu muushike vizuri, kwa sababu kuna vitu nitakavyovifundisha ambavyo mtakavyovielewa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Tusome mstari wa 19. 19, 19. 16, 12 samani. Biblia inasema hivi. 11, wawe tayari kwa siku tatu, maana siku ya tatu Bwana atashuka katika mlima Sinai machoni pa watu wote. Sifa ya mlima huu ni mahali pa kwanza ambapo wana wote wa Israeli walisikia sauti ya Mungu. Walisikia sauti ya Mungu, wana wote wa Israeli. Musa ndo alisikia sauti ya Mungu katika mlima Sinai. Mungu anapowatoa anawaleta kwenye mlima Sinai ili wasikie sauti kama Musa alivyosikia. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa vizuri? Ndio sifa hiyo. 12. Ili kufika kwenye huu mlima kulikuwa na masharti. Kulikuwa na masharti. Ili kufika kwenye mlima kulikuwa na masharti. Ili kumsikia Mungu kulikuwa na masharti. Ili we kusikia sauti ya Mungu, wana wa Israeli walikuwa na masharti. Nawe utaweka mipaka watu hawa pande zote, ukisema, jadharini, msipande mlima huu wala msiuguse hata mapambazuko yake. Kila mtu ataugeuza mlima huu bila shaka atauawa. Kila mtu atakayeugusa mlima huu bila shaka atauawa. Sikiliza, mlima haugusi na watu. Anayeruhusiwa kupanda kwenye huu mlima ni Musa peke yake, ila watu wameusogelea. 13, mkono wa mtu awaye yoyote kugusa mtu huyu, ila hakika yake atapigwa kwa mawe.
Kulikuwa na masharti au kupigwa kwa mkuki kwamba ni mnyama au kwamba ni mwanadamu hataishi. Hapo pande itakapotoa sauti kwa kufuliza ndipo watakapokaribia mlima. 19. Na hapo sauti ya barakumu ilipozidi kulia sana, Musa akanena na Mungu akamuitikia kwa sauti. Bwana akashuka mlima yule, Bwana akashuka mlima juu ya kilele cha mlima. Bwana akamwita Musa, enda kilele cha mlima. Musa akapanda juu. Anayopanda juu ya huu mlima ni Musa peke yake. Wana wa Israeli wamewaambia msisogelee, msiuguse. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo ukiendelea kusoma mstari wote utaona ya kwamba Mungu mpaka ashuke kwa ajili ya kuongea na wana wa Israeli, kuna tetemeko kubwa, moto umeshuka juu, moshi umejitokeza. Yaani mambo ya ajabu ajabu. Unajua, nilikuwa nikitafsiri nasema, Mungu, kwa nini kuwatishia watu kwa kiasi hiki? Yaani ili tu Mungu aongee moja, Biblia inasema moto ukashuka juu, ukashika kwenye ule mlima, mlima ukawaka moto, mlima ukafungua kinywa, moshi ukaanza kutoka, mawe. Sasa kinachonishangaza, mbona moto ulishuka juu ya mlima mpaka mawe yakapasuka, lakini Musa amesimama, mbona hajaungua? Ila wana wa Israeli hawaruhusiwi kugusa, wawe mbali. Mungu ndo anaanza kuongea na wao, anaanza kumweleza Musa namna gani ambayo anayotaka. Ndo hapo ukitoka hapo unaingia katika Kutoka 20, ndo Mungu anamupa Musa amri. Manake katika huu mlima sifa yayo kubwa ni mali ambapo wana wa Israeli moja walimsikia Mungu kwa masikio yao wenyewe na waliona matendo maajabu ya Mungu kwa macho yao, ila hawakuukaribia mlima. Kama mlima huyu watu hawakuukaribia, sisi kama kanisa tutaufundishaje? Kwa sababu aliyosimama peke yake juu ya huu mlima ni Musa tu, watu wengine hawakuruhusiwa kuugusa. Tutasemaje leo sasa kwetu sisi kama watu hawakuugusa ule mlima, kama watu hawakugusa mlima, sasa sisi leo tunasemaje? Tunahitaji kujua ya kwamba kama wana wa Israeli hawajagusa mlima ni kwa sababu gani? Ukisoma katika mstari wa 11 12, Mungu aliwaambia mtajitakasa, sharti hata mwanaume hata mwanamke pasiwepo na chakula cha usiku ndani ya siku tatu. Manake mwanaume asikutane na mke wake wala mke asikutane na mume wake ndani ya siku tatu. Kama ili pia haujalifanya, ukisogelea kwenye mlima unakufa. Kwa dunia ya leo hii utafukuzwa kwenu na visaka. Haya ni masharti Mungu alikuwa ameiweka. Sasa leo sisi tunafanyaje? Mlima huu tunaugeuzaje? Tunasemaje kwa ajili ya mlima? Kwa sababu unahitaji kuwa na masharti. Hakuna mwana Israeli yoyote aliyogusa mlima wa Sinai, hayupo, isipokuwa ni Musa peke yake pamoja na Joshua aliyokuwa chini ya mlima, pamoja na wazee wa Israeli 70 makuhani waliokuwa pia chini ya ule mlima. Hao manake kuna watu special walikuwa wameandaliwa kugusa, ila sio kufika mpaka kileleni cha mlima, mahali ambapo Mungu alikaa katika ufalme wake kwa ajili ya kuongea na Musa. Kwetu sisi leo ni nini? Mtu mmoja anasema amen. Jina la Yesu ibarikiwe. Kwa hiyo katika mlima kumetoka amri 10, kumetoka sheria ya Bwana, kumetoka vyote ambavyo unavyovijua, usiibe, usitamani, usifanye nini, vimetoka katika huu mlima. Na Mungu alikuwa anaongea, Musa anaandika, watu wanasikia kwa masikio yao wenyewe. Ndio maana sasa siku moja niliuliza kwa nini hata katika movie wakisema Mungu anaongea, anaongea kwa sauti kubwa, unasikia mimi ni Mungu Mwenyezi.
Ndege anataka kuuawa, watafanya vyote wanavyotaka, wataongea sauti kubwa. Lakini nataka nikueleze kitu kizuri sana tofauti na hilo. Mtu mmoja anasema amen. Angalia, naomba sasa ubao wangu kwa sababu ndo naanza kueleza. Chukua ubao niwekee hapo na makapeni yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo kuhusu kanisa katika kitabu hicho cha Kutoka 3:1-6. Wana wa Israeli walikuwa hawana uwezo wa kukanyaga wala kufika katika mlima Sinai. Mtu mmoja asema amen. Andika sasa, andika Wagalatia 4:21-25. Naomba maiki iweke vizuri kwa sababu natamani watu watakayekuwa wanasoma. Tunataka kwenda kuona mlima Sinai. Maana yake nini mlima Sinai? Ambia jirani yako maana yake nini mlima Sinai? Kama hivi wanapanga hapa, unakata.
Wagalatia 4.
Wamevaa tu hiyo suti hapa kuelewa.
Nimetamka haraka haraka ndio maana uhakika.
Twende.
20 anasema, niambieni ninyi mnaotoka kuwa chini ya sheria, je, hamuisikii sheria?
Mnayotaka, endelea.
Okay. Ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria,
Nipeni masikioni vizuri, tunatafuta mlima Sinai. Amen. Kujua sisi kama kanisa tuko huku au tuko wapi. Twende.
niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamuisikii sheria?
Niambieni.
Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana. Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule wa muungwana kwa ahadi. Mambo haya husemwa kwa mfano,
Mambo haya yaliyofanyika kati ya Ibrahim na Sara na Ajiri ni mfano. Sema mfano. Maana kama ni mfano inahitaji mfano ule uje kufafanuliwa. Tuendelee.
kwa maana hawa ndio kwa maagano mawili,
Okay, maana yake hawa Ajiri na Sara ni maagano. Sema agano. Twende. Agano mawili. Twende.
moja kutoka mlima Sinai lizaalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri.
Twende. Twende, twende.
Maana Hajiri ni kama mlima Sinai,
Okay, Ajiri
kama mlima Sinai.
ni nani? Mlima. Hivi kwa mtu mmoja anaanza kuelewa kitu hapo? Ajiri ni nani? Kama mlima Sinai. Hapa wajieleza Ajiri kama mama yake na vile tunavyojua nani? Ishmaeli. No. Hapa sasa wanaleta tafsiri. Ajiri anafananishwa na mlima Sinai. Mtu mmoja anasema amen. Rudi soma 22. Twende, anasema
Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana,
Okay, angalia. Ajira ndio nani? Kijakazi. Tuandike kazi tu. Manake mtumwa, si ndio hivyo? Twende. Amezaa mtoto mmoja. Endelea.
na mmoja kwa muungwana.
Na wa pili kwa muungwana. Muungwana ni nani jamani? Sara. Twende.
Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili,
Huyu wa mjakazi amezaliwa, andikeni vizuri tu. Tunampata mlima Sayuni, mtaelewa. Oh, samahani. Mlima Sinai.
yule wa muungwana kwa ahadi.
Huyu wa muungwana amezaliwa kwa nini?
Ahadi.
Ahadi. Anasema hivyo na tafsiri kidogo ili tuendelee.
Anasema hivi, nyinyi mnayotaka kuwa chini ya sheria, sikilizeni. Mfano wa mambo haya ni kwamba hamkusikia kwamba Ibrahimu alikuwa na wanawake wawili? Mwanamke wa kwanza alikuwa ni mtumwa. Tumeelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Ambaye anafananishwa na mlima wa Sinai. Kwa hiyo Sinai tunayotangaza hapa, ambayo imeandika katika kitabu cha Kutoka 1, hiyo inafananishwa na mwanamke. Kwa hiyo Sinai inafananishwa na mwanamke mwenye uwezo wa kuzaa. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Kama Sinai ni mwanamke, basi muungwana ni mwanamke, naye anaitwaje? Endelee na mstari ule ule, mstari wa 25 mpaka 26. Muungwana ndio Sara ambaye amezaa mtoto wa ahadi. Mtoto wa ahadi ni nani jamani? Isaka. Sasa twende.
25 anasema, maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni, umelingana na Yerusalemu wa sasa, kwa kuwa anatumika pamoja na watoto. Bali Yerusalemu wa juu ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi.
Mama yetu sisi anaitwa nani? Sara anatambulika kama nani?
Yerusalemu wa juu.
Hivi mnaelewa jamani? Nataka mnielewe vizuri wanangu. Natamani mnielewe vizuri sana kabisa. Angalia linaloendelea. Mama yetu, mama muungwana anaitwa nani? Muungwana anaitwa Sara. Ila mlima wake uko wapi? Iko wapi? Iko juu. Juu wapi? No. Angalia. Narudia tena. Mlima Sinai ni mfano wa mwanamke ambaye ni mtumwa. Anaitwa jina Ajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sara ni muungwana. Ndio mwanamke aliolewa kwa mahali vizuri kabisa na Ibrahim. Biblia inasema naye akazaa mtoto kwa ahadi. Anasema yule Sara ndio mama yetu, anaitwa nani? Yerusalemu. Sio Yerusalemu wa chini, anasema Yerusalemu wa juu. Maana yake utaona kwamba kuna makao tayari mawili tofauti. Huyu anasema mlima huu wa Sinai uko Warabuni. Warabuni ni duniani hapa hapa. Lakini huu mlima wa pili ambayo ni Sara hayupo duniani hapa, yeye yuko mbinguni. Tayari tunaelewa ya kwamba kati ya hiyo milima miwili kuna watu weko juu mbinguni na kuna watu wepo duniani. Hivi kuna mtu, sijui kama hapo umenyelewa vizuri. Kuna mtu amenyelewa vizuri kabisa. Angalia. Ajiri, mlima huu upo Warabuni karibu na Yerusalemu, ndivyo ilivyoandikwa hapo. Ule Yerusalemu wa kwanza wanaandika yule. Rudia mstari wa 24. 23. Twende.
Anasema lakini yule mjakazi alizaliwa.
Twende 24.
24 anasema mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndiyo kama maagano mawili, moja kutoka mlima Sinai,
Agano la kwanza.
Mlima Sinai.
Agano la kwanza limetoka na nani? Nani kaleta agano la kwanza? Yohana 1:16. Kwa mkono wa Musa akaleta nini? Torati. Kwa hiyo Musa, wana wa Israeli, Biblia katika Ufunuo wanatambulika kama watoto wa Ajiri. Wanake wanaondoa wa Ismaili, wanaondoa, wanatambulika kama watoto wa Ajiri ambao ndo agano la kwanza.
Watoto wa watumwa. Kwa nini nataja hapa utumwa? Kwa sababu sheria ni utumwa. Sheria ni utumwa. Katika sheria ilikuwa hivi, kama hujatoa fungu la kumi umelaaniwa. Umesha kusikia hapa mimi nikamwambia mtu kama hujatoa fungu la kumi umelaaniwa? Siwezi kusema, kwa sababu ile ni utumwa. Utumwa. Kama sijafanya sitakula. Kama sijaenda kuabudu nitakufa. Kama sijatoa fungu la kumi nimelaaniwa. No. Hizo maana yake ni vitu vilikuwa vinatoka kwa sababu ya utumwa. Maana yake watu hawa walikuwa ni watumwa wa sheria. Tusome katika kitabu hicho ili unielewe vizuri. Agano la kwanza lilitoa na nani? Lilitoa na Musa. Wagalatia 3:10-20. 3:10-12 samahani. Wagalatia 3:10-12.
Nasema, kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria,
Anasemaje? Wote walio wa matendo ya sheria. Sheria imeletwa na nani jamani? Kutoka katika kitabu cha Kutoka 20. Ukianzia mstari wa kwanza mpaka kushuka, usiibe, usiwe na Mungu mwingine kama Mungu wako, usinini, usizini, usifanye hivi. Hivi vyote vilitoka na Musa. Walio chini ya sheria. Tuendelee.
kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana.
Wote wanayosema unataka kumwona Mwenyezi Mungu lazima utoe sadaka nyingi kwa watu. Ukitoa sadaka nyingi ndio utaonana na Mwenyezi Mungu. Hao wawepo chini ya sheria, kwa sababu sheria ndivyo inavyosema. Endelea.
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye.
Maana imeandikwa. Angalia katika kitabu cha Torati iko hivi, yani ulikuwa unafuata kanuni ya kila kitu. Hapa ukiingia uwe umevua viatu, uwe umeshanawa uso, umepiga mswaki, usiwe na nguo iliyotoboka toboka, usiwe na nywele ulionayo inayoonekana hiyo hiyo, utafunga kitambaa. Ukitembea hivi hauingii hekaluni. Ukiwa kipofu hauingii hekaluni. Ukiwa bubu hauingii hekaluni. Hivi kuna mtu mmoja ananielewa? Vitu vinyonge vilikuwa viwezi kuabudu, vilikuwa viwezi kabisa kuingia hekaluni. Ndio sheria ya Musa kadri ilivyokuwa. Hivi kuna mtu mmoja amenielewa vizuri? Kwa Biblia inasema mlima Sayuni unafananishwa na Ajiri. Ajiri maana yake ni watu wa sheria, watumwa wa sheria, watumwa wa sheria, watu ambao wanaishi kwa sheria, watu ambao maisha yao ni sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaomba maombi 53. Unaona mtu wamemupa maombi moja marefu sana, anaanza kuomba. Wamemupa, yani maombi sheria haya, utaanza kuomba. Wamemupa na kidude fulani hivi anakishika. Katika sheria ndiko kuna sheria za ibada. Ukisoma katika Waebrania 10 mstari wa kwanza hadi wa pili, anaeleza vizuri mambo ya sheria ya ibada za mwanzo zilizokuwepo duniani. Sasa wana wa Israeli na sheria zao zote wanatambulika kama watoto wa mlima Sayuni, mlima Sinai, manake watoto wa sheria. Hapa sisi kanisa tupo mundani. Sisi katika huu mlima huu wa Sinai hatupo mundani. Tasema apostol anasema nini? Ndio. Sisi si hapa. Maisha yetu sisi hayupo hapa. Kwa sababu Biblia inasema kabisa ya kwamba ili usogelee ule mlima unahitaji ujitakase, unahitaji ukae sawa, na zaidi usiuguse kwa mkono wako. Ukigusa utakufa, utauawa. Sisi si watu wa sheria. Kwa hiyo wote wanayotembea chini ya sheria ni watumwa, watumwa wa sheria. Ndio maana mwanangu, hata wewe unayotoa usitoe kwa sheria. Mtu akisha kuambia tu kama hujatoa umelaaniwa, na usitoe. Hey, nimeongea kitu kigumu. Ndio. Mtu akisha kuambia kama hujatoa utalaaniwa, na ukiwa nayo usitoe. Kwa sababu ukitoa utatoa chini ya sheria.
Ulichoogopa ni adhabu ya sheria. Hivi kuna mtu mmoja amenielewa? Sikiliza. Mtu akisema tu kama hujatoa umelaniwa, utalaniwa. Haujatoa fungu la 10 utalaniwa. Nakataa tena, sitoi. Baba mchungaji, sitatoa kwa sababu sitoi chini ya sheria. Mimi si mtumwa. Sitoi chini ya sheria. Siombi chini ya sheria. Sifanye vitu kwa ajili ya kwamba kama sijafanya kitu fulani maisha yangu hai. No, Mungu anachotaka yeye, maisha yako wewe hayapo mlima Sinai. Huko sio maisha yako. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome tena Warumi 10 mstari wa 5.
Rumi 10:5 anasema, kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria, ya kuwa mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo.
Umesikia? Musa aliandika nini? Haki itokayo ya kwamba mtu atakayofanya atafanyaje?
Kwa sheria ataishi kwa hiyo.
Hiyo sheria ameandika wapi? Juu ya mlima gani? Sinai. Ambaye Sinai inatambulika kama nani? Ajiri. Ajiri ni nani? Ni mtumwa. Unaelewa sasa? Yaani ajiri ni mtumwa. Ule ajiri akamzaa mtoto. Yule mtoto wanasema ni maagano mawili. Mlima Sinai ukazaa mtoto. Mtoto wanaitwa ni agano. Kuna mtu mmoja amenielewa. Wanasema hivi, Ajira na muungwana wote wawili walizaa. Mmoja alizaa mtoto ambao mfano wa mambo haya ni maagano mawili. Agano la kwanza linaitwa agano la kale. Limeletwa na nani? Na Musa kwa njia ya Ajiri. Agano la pili litaleta na nani? Na Kristo. Hivyo kuna mtu mmoja amenielewa. Sasa utajiuliza, sasa mbona Waisraeli wamezaliwa na Ibrahimu? Tutajua, wala tusiwe na wasiwasi. Tutasoma, utaelewa Biblia vizuri. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wagalatia, soma Wagalatia 4:22-23. Anasema, turudie tena hapo. 22-23.
Anasema, kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana.
Alikuwa na wana wawili.
Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili,
Alizaliwa kwa mwili. Unaelewa? Yaani alizaliwa kwa mwili. Sio kwa ahadi. Hapana. Alizaliwa kwa mwili. Endelea.
yule wa muungwana kwa ahadi.
Ndio.
Mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndio kama maagano mawili,
Hawa ndio kama maagano mawili.
mmoja kutoka mlima Sinai.
Sasa yale maagano hawasemi moja ni Ismaeli, hapana. Ismaeli anaondolewa. Kwa hiyo Mungu anaweka yale maagano mawili, anaweka moja kwa moja sehemu ya Ismaeli, anaweka ya kwamba palikuwa ni agano. Na agano la kwanza limetoka katika mlima Sinai. Maana yake mahali pa agano lililotoka katika mlima Sinai, Biblia inaeleza ya kwamba huyu mwanamke ambaye ni mtumwa hasingezaa kitu ambacho kiko huru, angezaa kitu ambacho ni utumwa tu. Yaani manake alichokizaa ni utumwa. Manake mlima Sinai haujaleta uhuru, ulileta tena utumwa juu ya Israeli. Hapo kuna mtu mmoja amenielewa. Yaani mlima Sinai haukuleta uhuru kama walivyokuwa wanatarajia. Mlima Sinai ulileta tena utumwa juu yao. Kwa sababu katika Misri kama hujafyatua tofali 100 utauawa. Katika Israeli kama umepanda shamba lako, umepata debe 5 ya mahindi au ya miogo, kama hujatoa sijui nusu, sijui 5%, 10% katika ile deba tano, uwe na uhakika na wewe umelaaniwa. Manake walikuwa hawana tofauti. Mtu mmoja anasema amen. Walikuwa hawana tofauti. Katika Israeli ilikuwa ni marufuku kwenda ibadani bila kuwa na sadaka. Ilikuwa ni sheria, usisimame mikononi kwa Bwana wako mikono mitupu. Leo hii kuna watu wanakuja hapa hawana sadaka, hawasimami mbele ya Mungu. Lakini katika Israeli ni marufuku. Yaani unalaniwa, yaani kuingia tu ibadani pasipokuwa na sadaka unalaniwa tayari. Yaani hawajakulani kwa kuhani wala kwa mtu yoyote. Hivi jamani, tunaelewa hiki kitu? Yaani walikuwa ni watumwa. Yaani mtu anafanya kazi, nia yake ni mpaka jamani nipate sadaka. Kama sijapata sadaka kwenda nayo Ijumaa Kuu, kwenda kutoa siku ya Sabato, basi mimi na familia yangu nimelaniwa. Utumwa huu. Walijua wametoka kwenye utumwa wa Farao wa fimbo, ila wakaja kuingia kwenye utumwa wa sheria. Wewe si mtumwa wa sheria. Wewe si mtumwa wa sheria. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Ambia jirani yako, ukizini tu unapiga mawe. Nauliza swali leo. Jamani, wangapi wanayozini? Hiyo ni Sinai, sheria, kichapo na adhabu. Manake sasa hivi kwa sasa na karne tuliona wanahitaji karne. Hivyo hivyo mlivyosema. Hivyo hivyo mlivyosema. Tulionayo sasa hivi uzinzi ndio wameshakuwa namba 1. Maana yake dunia hii watu wangekuwa waishi, wangekuwa wanapigwa kwa mawe kila siku. Sheria ya nani? Ya Musa. Manake sheria ya Musa, ukikosea adhabu. Ukikosea adhabu. Umekuja kanisani hujaoga, adhabu. Ndivyo ilivyokuwa. Yaani ukitaka kula kama hujanawa mikono, adhabu. Yaani si kwamba watakupiga fimbo, yaani Mungu mwenyewe analani moja kwa moja. Hivi mnaelewa hivi vitu? Ndivyo walivyokuwa, walikuwa watumwa, watumwa wa sheria. Ndio maana Mtume Paulo anasema nyinyi mnayotaka kuishi na sheria hamjui. Yaani msikubali sheria. Watu ambao walikuwa hawajatahiriwa, akiingia tu pale anaanguka moja kwa moja anakufa. Leo hiyo kuna vijiji paka unaona serikali inaongea, jamani watoto fanyeni tohara nini nini, inaongelewa. Manake wale watu wote wangekuwa wanakufa moja baada ya mwingine. Sisi si watu wa mlima Sinai. Hatupo kwenye mlima Sinai sisi. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Hatupo katika hiyo sheria. Sheria sio maisha yetu. Haleluya. Hatupo chini ya sheria. Mwanangu, hapana kutoa chini ya sheria. Usitoe chini ya sheria. Na ndio maana unaona kwamba kila muda ni ngumu sana mimi kueleza maneno makali juu ya mtu katika utoaji. Haiwezekani, kwa sababu mimi si Sinai. Mimi si Sinai. Sinai ni ukali. Hujafanya unakufa. Ndio maana kuna watu leo katika Israeli waliweka paka ukombozi wa nini? Wa fungu la 10. Si watu lizipo. Unajua kwa nini waliweka ukombozi wa fungu la 10? Yaani Mungu aliangalia ukienda nje ya nchi haujatoa sadaka, ukirudi katika nchi yako zaidi, au umelima vitu havijatoka vizuri kabla ya kwenda ibadani, kwa sababu shida ilikuwa ni kuingia hekaluni. Ukiwa kule nje hauna shida, ukishaingia hekaluni kitakachokukuta wewe mwenyewe utajua. Sasa mtu atekaje bila kufanyaje? Bila kusali. Kwa hiyo mtu anaenda sasa anasema, kuhani, mimi sijatoa fungu la 10 ndani ya mwaka mzima. Haya, sasa utakomboa fungu lako la 10. Umefanya miezi mingapi? Miezi 5. Kipato chako shingapi? Katika miezi 5 kipato changu ni 300,000, 300,000. Kwa hiyo ilibidi ulete 30,000 30 mara 5, 150,000. Sasa na kupunguzia utalipa 15,000 mara 5 na uilete hapa. Havifanyiki hivi. Msiniangalie hivyo jamani. Vinafanyika vifaniki. Mimi huyu nimekomboa fungu la 10 mimi.
Mimi nimelipa madeni ya fungu la 10 kwa ujinga niliokuwa nao. Mimi nimelipa kwa ujinga niliokuwa nao. Nikalipa fungu la ujinga niliokuwa nao, nilikomboa fungu la 10. Haya, ukaanza kupiga hesabu, unatetemeka walivyokufundisha kwa ukali, kama uje nini, sijui nini na nini, Bwana ataku nini. Yaani ukitetemeka, hela likatoka, nikalipa fungu la 10. Nilipokuja kujua nikasema ningejua wakati ule nisingetoa pesa yangu. Hizo ni nini? Sheria. Tunatoa kwa nini? Kwa sheria. Hapana, tutoi kwa sheria. Sisi sio Sinai. Hapo vipi jamani? Watu wanaanza kukumbuka hela zao.
Na ndio maana unaona hata hiyo sadaka ya nini? Ya malimbuko. Siongelei, haipo katika nani. Naiongelea katika kabla ya agano, wakati ambapo kulikuwa na upendo. Unaona maisha yaliyokuwa ya upendo kwa ajili ya Mungu kabla ya agano. Mtu mmoja anasema amen. Jina la Yesu libarikiwe sana.
Yaani ni kabla ya agano. Ndio maana wanangu, natamani mtu akiwa anafundisha iweni makini sana, hatutadanganyika. Tulia, mwangalie mtu, andika, elewa. Panapofanyika kitu kwa sheria, hapo hapana tena baraka, laana ndio inatembea. Kwa sababu sheria ukikosea moja tu umelaniwa tayari. Jamani, nani angeweza? Wamesema usinene uongo. Nani ambaye hajawahi kuongea uongo? Angeweza nani katika hiyo sheria? Nani angekaa katika hiyo sheria? Tulikuwa watumwa.
Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma tena mstari wa 26, 25, 26, ule ule wa Galatia.
Galatia 4:25 anasema, maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni, umelingana na Yerusalemu wa sasa, kwa kuwa anatumika pamoja na watoto. Bali Yerusalemu wa juu ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi.
Soma tena okay. Nisomee sasa
Waebrania 12, 18, 24. Tunaingia sasa katika Yerusalemu. Maisha yetu sisi yako wapi?
24.
18 mpaka 24.
Anasema, maana hamkufikiria mlima uwezao kuguswa uliowaka moto.
Anza upya.
Maana hamkufikiria mlima uwezao kuguswa uliowaka moto, wala wingu jeusi na giza na tufani na mlio wa baragumu na sauti ya maneno, ambayo wale walioisikia walisihi wasiambiwe neno lolote lingine.
Sikiliza, wamesema wala nyinyi hamjafanyaje? Nyinyi hamjaufikia nini?
Mlima uwezao kuguswa,
Mlima. Mlima gani? Mlima ambao uwezo kuguswa ni mlima upi? Usio uwezo wa kuguswa. Uswa, soma Kiswahili kama mtu ameenda chuo. Yaani mlima.
uwezao kuguswa, uwezao kuguswa, walivyosema.
Rudia mstari wa Biblia.
Maana hamkufikiria mlima uwezao kuguswa, ni Kiswahili,
Twende.
uliowaka moto, wala wingu jeusi na giza na tufani na mlio wa baragumu na sauti ya maneno,
Mlima huu ulitoka katika kitabu gani? Kutoka ngapi? Oh, Exodus 19 ndio huo nilioleta hapa mwanzoni. Ndio ule mlima wanayoeleza. Sisi hatujaufikia huo. Tuendelee.
ambayo wale walioisikia walisihi Wasiambiwe neno lolote lingine.
Angalia, anasema wale waliosikiliza ile habari walikataa, Mungu usiongee na sisi tena. Unaelewa hapo eh? Watu wa mlima wa nini? Wa Sinai walikataa, wakasema Musa, mwambie Mungu wako, hatutaki tena kumsikia, tunataka tukae peke yetu. Wewe panda juu, sikiliza, utuletee habari huku kwetu. Sisi sio kama hawa watu. Sisi tuko tofauti na watu wa Sinai. Waliogopa sauti ya Bwana. Haleluya. Wao walitetemeka, wakasema hapana, hatutaki kusikiliza. Tuendelee. Anasemaje?
20 anasema, maana hawakuweza kustahimili neno lile lililoamriwa, hata mnyama akiugusa huo mlima atapigwa kwa mawe.
Ndio. Umeelewa leo? Tuendelee.
Na hayo yaliyoonekana jinsi yalivyokuwa ya kutisha, hata Musa akasema, nimeshikwa na hofu na kutetemeka.
Hata Musa akasema. Musa mwenyewe anasema jamani, kwa nilivyoviona juu ya huu mlima nimeshikwa na hofu paka nimetetemeka. Kwa hiyo Mungu alifanya paka Musa mwenyewe akafanyaje? Akatetemeka, kwa sababu kila alichokuwa anakipata kilikuwa kinaleta tetemeko. Sikiliza, sheria inaleta tetemeko. Sheria inaleta tetemeko, haina amani ndani ya moyo. Watu wanalala kabisa kabisa, mtu amelala anawaza, jamani, sijatoa fungu la kumi mimi huyu, jamani, biashara yangu tayari imeharibika. Jamani, jamani. Maana yake tusitoe fungu la kumi? Hapana, nitafundisha vyema. Haleluya. Nia ni kwamba usiwe wewe una sijatoa, biashara yangu itaharibika, mwanangu itaharibika kweli kweli. Vile vile ulivyosema ndicho kinavyotokea. Tumeelewana vizuri jamani? Endelea.
Bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni
Bali nyinyi, sisi tumefikiria mlima gani? Nilikuambia sisi hatupo katika mlima Sinai. Sema siko kwenye mlima Sinai. Hapo umenyelewa? Umenyelewa vizuri. Lakini sisi tumeufikiria, tumeusogelea. Si tu kwamba yani tumeusogelea na tumeugusa ule mlima Sinai. Hapana, Sinai hauguswi. Lakini kuna mlima tofauti unayoguswa. Unaitwaje?
na mji wa Mungu aliye hai. Au nianze moja. Bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni
Sisi tumeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu uliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, shangilia, na majeshi ya malaika elfu.
na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi,
Subiri hapo. Baada ya kutengeneza somo hili usiku, nikaanza kuomba. Katika kuomba kwangu Mungu akanifunulia kitu kimoja, ndio hapa nataka kueleza. Mungu akaniambia, tazama mwanangu, Musa nilipomtokea malaika alikuwa moja katika mlima Sinai. Lakini angalia katika Waebrania anasemaje? Tumeufikiria mlima wenye jeshi la, endelea,
na majeshi ya malaika elfu nyingi.
elfu nyingi. Musa alikuwa na malaika moja katika mlima Sinai, ila sisi tumefikia jeshi la Mungu. Manake tupo katika mlima ambao utukufu wote wa Mungu umekaa. Aliyomwita ule moto uliokuwa unawaka. Lakini sisi tumefikia jeshi, tumefikia mlima mzuri sana, tofauti na milima yote mingine. Ndio maana sisi sio Sinai. Sema tena, mimi sio Sinai.
Mimi sio
Sema mimi sio Sinai.
Sinai.
Wewe ni nani? Sayuni. Ndio maana wanaposema Sayuni wanasema Sayuni manake ni mlima ambayo wanaitwa binti. Nyinyi mnaikaga hiyo binti Sayuni, unaanza kuita paka na wamama na wadada, binti Sayuni, binti Sayuni, binti Sayuni manake mlima. Kwa sababu mlima unatambulisha nini? Mwanamke. Hapo tumeelewana vizuri eh? Mmenyelewa sasa vizuri? Jina la Yesu barikiwe sana. Kwa hiyo ule binti Sayuni mnayeitaka binti Sayuni, binti Sayuni ni mlima wa mbingu ambao ni mama yetu. Mama yetu anaitwa nani? Shangilia kwa ajili ya Yesu. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia tena kwa ajili ya Yesu. Nakupa vitu vitatu tena vitatusaidia. Katika Biblia jamani, kuna mambo matatu lazima kuwa nayo makini. Moja, andika Wakorinto wa kwanza. Penda kuandika kwa nani sana. Wakorinto wa kwanza 10, nisomee swali. Mstari wa 32.
Biblia imegawanyika hapa. Kuna vitu ambavyo si vitu vya kufundisha kanisa, kuna vitu ambavyo sio vya kufundisha Wayahudi, kuna vitu ambavyo sio vya kufundisha. Tuendelee. Biblia inasemaje?
10:32 anasema msiwakoseshe Wayahudi wala Wayunani.
Subiri, msiwakoseshe wanani?
Wayahudi Wala Wayunani.
Wayahudi. Wala wa Tuendelee.
Wayunani. Wala kanisa la Mungu.
Wala kanisa la
Mungu. Vile vile kama mimi niwapendezavyo watu wote katika mambo yote, nisitake faida yangu mwenyewe, ila faida yao walio wengi wapate kuokolewa.
Sikiliza kinachoendelea. Usije ukawakosesha amani Wayahudi. Wayahudi wanaamini walikuwa wameokoka, sawa, wakampokea Yesu, ile wao wanataka watu wote wafaniwe nini? Tohara. Wayahudi walikuwa wameokoka ili wanataka watu wasile damu. Nataka mnyelewe vizuri, nipeni masikio yenu vizuri mnyelewe. Wayahudi waliokuwa wameokoka, ndio maana hata katika kitabu cha Matendo ya Mitume 10, Mtume Paulo na Mtume Petro anamwambia Kornelio ya kwamba kijumla haiwezekani mimi nilio Mwisraeli, Myahudi kuja kuambatana na watu wa mataifa. Unaelewa? Manake Petro ameokoka, ila kuna vitu ambavyo hawezi akavifanya. Sasa ukiwakuta watu kama hawa, Biblia inasema uwe makini usije ukawa kikwazo, usiwakoseshe pia imani. Kwa hiyo unakuta mtu anakuambia mimi kama Petro, kuna watu ambao wameokoka ila wana imani ya Petro ndani yao, wamejenga juu ya misingi ya Petro ambao wao hawali kitimoto. Hawa watu wamejengwa juu ya misingi ya Petro. Maana yake Petro ndicho alichokileta na alichokifundisha Petro, Yohana, Yakobo. Watu hawa wakienda wakikuta watu wamepika damu, wao hawezi wakala, kwa sababu Petro, Yohana na wengine wamefundisha hawezi ukala damu. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa vizuri. Anasema ukikutana na watu kama hao usiwalazimishe wale, hapana, waache, kwa sababu usije ukawa kikwazo kwa ajili yao. Usitamani kula nyama ya mbwa mahali ambapo watu wameshawaambia mbwa ni dhambi. Unaelewa? Yaani usiwakoseshe mali yao. Kwa hiyo ukitoka hapo ukienda kijijini kwetu mwanangu, mbwa ndo nyama wanayosherehekea nayo mwaka mpya. Kwetu wanachinja mbwa, wanakula mbwa, ndo wanasherehekea nayo mwaka mpya. Siku moja nilete kama mfano akadoga, siku moja wakenda Zambia bwana. Sisi kabila letu linaendana kama wa Kimasai Masai kidogo hivi, lakini sio kukuruka. Sasa wakaenda pale Zambia. Zambia wanasimamia sana mambo ya kwamba yani hakuna kuwa, yani inaheshimika mnyama kweli kweli, mpaka sheria tunajua ipo. Wajamaa wakasema hapana, miaka mitatu hatujala mbwa, haiwezekani. Jamaa wakaenda kununua mbwa, kaja na mbwa wao, fungua geti, wakaingia, kachinja mbwa wao. Watu wakasikia tu kelele, majirani wakapanda juu ya fence wakaangalia, hao jamaa wanachoma mbwa. I say, piga simu polisi. Polisi akaja, wafunga wote. Nyinyi mbona mnafanya hivi? Nani? Wakasema sisi tuna jambo moja, kila mwaka tunahitaji kula mbwa. Kama hatujala mbwa tunachanganyikiwa, tunaanza kupiga kelele, tunachanganyikiwa, tunaanza kupiga. Polisi wakasema hii ni mila, hii ndio mila yetu. Yaani wakajitetea, lakini ni uongo. Wao wenyewe ndio waliokuwa wakaona namna kujitetea, tuseme hivi. Kwa hiyo polisi wa Zambia wakielewa kwamba kweli hii ni mila yao, wakamwambia sasa mkitaka kula mbwa fanyeni hivi, tokeni kwanza mipaka ya Zambia, nendeni mchinje mbwa wenu kule, mkila mkimaliza mrudi Zambia. Kwa hiyo sasa wewe hauli mbwa, unaona tayari una kinyaa. Tayari wewe una kinyaa. Lakini kuna watu ambao wanahubiri injili wanakula mbwa. Hauwezi ukafika mahali paka watu hamsile mbwa, watasema injili yako ile sisi hatuitaki. Sisi mbwa tunakula na mbinguni tunafanyaje? Hivi unajua panya ilikatazwa, Wayahudi hawali panya, ila panya wanaua huku Lindi au wapi huku kusini watu wanakula. Sasa wewe ende kule ukaambia watu msile panya, wanakuambia tunakuacha na injili. Kwa hiyo kuna watu ambao wameamini katika misingi hiyo Ya mitume ambao ni Wayahudi. Ndio maana Mtume Paulo anasema msiwakoseshe Wayahudi. Pili, msiwakoseshe pia Wayunani ambao ni watu wa mataifa. Wayunani wanakula kila kitu. Yaani Wayunani wanakula kila kitu. Ndio maana Mungu akamwambia Petro, chinja vile vitu na ule. Petro akasema sili hivi vitu. Wayunani wanakula nyoka, tunakula. Awe hauli nyoka chatu. Si tunakula nyoka paka mafuta yake yanatunza. Paka uli.
Mimi nakula.
Na kufundisha injili naenda mbinguni. Isipokuwa sasa huku hakuna vifaa vya kupikia, ndio maana. Kwa sababu ukipika hapa atakula au ataanza kutapika kila siku. Usije ukamkosesha mtu imani yake. Namwambia aka bwana, mimi paka nakula, mbwa tunakula, nyoka tunakula. Jamani, chura watu hawali. Kwa hiyo wewe utaenda China waambie wa China wasile chura. Na konokono. Unaona kwamba vitu wewe utavikataa hapo, utaenda sehemu nyingine ni ngumu kuwazuia watu wasile hivi vitu vyote. Ndio maana usiwakoseshe Wayunani. Hapa niko kwanza katika Wayunani, ni watu wa mataifa. Wache wale wanavyotaka. Acha wale. Wache wale, wao wanapenda kula mafuta mafuta, waache. Waache wale. Hapo vipi jamani? Jambo la tatu, msikoseshe kanisa la Bwana. Manake kuna mafundisho yanahitajika ndani ya kanisa. Kuna mafundisho ukisimama ndani kwa Wayahudi kuna namna kuwafundisha, kuna namna ambavyo unaweza ukaongea. Ninaposema Wayahudi maana yake ni watu wanayoshika Torati. Mtu mwingine anaweza akawa mfano Msabato, unaenda kumhubiria aokoke. Usimwambie ya kwamba mambo mengine mengine usile kula kitimoto, mbona Mungu? Hapana. We mwache asile kitimoto yake. We unachotaka amkiri Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake pekee. Hivi kuna mtu mmoja wewe hauna haja ya kumwambia. Akisema mimi ili niende kusali lazima nifunge kitambaa, mwache afunge vitambaa, mpe na kingine cha ziada. Yaani hakuna haja kugombana na watu. Msifunge vitambaa, no, funga kitambaa sawa. Haujafunga kitambaa wewe sawa. Hivi tumeelewana vizuri hichi ninachokieleza? Kwa sababu kanisa liko hivyo, manake kuna upana wa vitu. Ndugu zetu ambao alikuwa kwenye dini kwa mama mdogo tayari amekubali, ameokoka, amekuja. Anapenda kuvaa ushungi wake. Mwache na ushungi wake. Watu tumeokoka, onyesha sura yako. Yeye anazoea kuvaa ushungi, mwache na ushungi wake. Ila akivaa dela, mwanangu dela na wewe utazeeka mapema. Binti mdogo mwanangu napenda dela, utazeeka. Mwanamke sio dela, binti mama ndo akuvaa madela. Wewe chemka chemka kidogo na nguo Ndugu nduli kwanza kidogo. Wewe madela tu marefu unatembea umechomekea pale. Nana nakuona kwanza. Shape yenyewe paka mtu anaangalia. Wanaume wanaangalia shape mwanangu, wasikudanganye mtu. Anaangalia kwanza. Sasa hii dela yenyewe limejaa lote kabisa kweli kweli. Huko anaangalia huyu mwenyewe anatembea kama anataka kuanguka hivi, ana kidonda au vipi huyu? Mbona mguu mwenyewe umekuja kumbe. Kama wewe ni binti, usianze kutoka na vimadela dela hivi vya kufanya navyo kazi mwanangu, kwenda navyo kwenye msiba, kufanya navyo kazi jikoni, kaa kanisani mpaka barabarani, mtoko wako dela. Sasa umeushikilia hivi, umekuzidi urefu, Nyinyi na nyinyi bwana. Ndio maana mnatupa tu mawazo. Baba, nataka kuolewa, badilisha dela. Badilisha dela. Kwambia mimi ukweli kabisa. Mimi nakwambia ukweli. Badilisha dela, utaona anakuja. Wewe kwenye madela kila siku. Mama alio tayari amesholewa, mwacha avae madela yake. Acha avae magauni yake marefu, kama anaenda wapi, mwacha avae. Binti yangu wewe binti, hebu piga kidogo. Sawa, kamodo kadogo. Tembea kidogo unani? Kimodo kidogo. Sasa wewe kila siku mimi Sitaki hizi zionekane. Sasa Mungu alikupa nazo za nini? Acha zionekane. Yaani mimi nina aibu. Unajua nikwambie kitu kimoja wanangu. Yaani sitaki niongee sana saizi. Shida. Na muda mwingine nalia, Bwana saidia watoto wangu waolewe. Mungu anakuangalia tu, na huyu na hii dela yote ndefu hii anaolewa kweli? Ndefu tena unamkuta amevaa dela. Sasa mwenzangu na mimi anayokona nani? Anakuona nani? Haya. Bwana tusaidie. Amen. Najua wenye dela watu usichome moto lakini.
Tunavaa tu madela.
Kwa wamama wacheni wafanyeje? Lakini we binti usivae dela. Unajua wanangu, haleluya. Yesu atubariki. Baba, hatuna nguo nyingine, hizo hizo. Hizo hizo mbili, uanze kuzivaa hizo hizo. Ila tukienda kama kwetu kule kwa nini? Kwa mashemegi yangu kule tunazikuta zimejaa. Hawezi kuambia msivae dela, tunaambia humo mtu. Baba, Bwana awatetee, haleluya. Vaeni dela zenu hivyo hivyo. Mungu atawatetea ile ndani ya moyo.
Haya tu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kanisa linahitaji kuelewa misingi yetu. Basi narudi katika nani yangu. Biblia inasema kwamba sisi tumeufikia mlima Sayuni wa nini? Waebrania 12 tuliosoma mstari wa 24, Biblia inasemaje?
Waebrania 12 mstari wa 24.
Inasema
Na Yesu mjumbe wa agano jipya.
Na Yesu Kristo mjumbe wa agano jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nani mjumbe wa agano jipya kwetu? Nani mjumbe wa agano la kale? Musa. Amen. Kwa hiyo sisi hatupo katika mlima nini? Sisi hatuna katika mlima Sinai. Hatuko kwenye ujumbe wa kwanza, agano la kwanza ambalo ni agano la Musa. Tupo katika agano la Kristo. Sema agano la Yesu Kristo. Yesu Kristo. Amen. Tuendelee.
Na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili.
Umeona sisi agano yetu ni agano ya nini? Ya damu. Mtu mmoja anasema amen.
Amen.
Agano ya nini? Ya damu.
Ya damu.
Lakini hao walikuwa na agano ya kwamba kama haujafanya hiki, hiki hakiendi, hiki hakiendi. Kwa hiyo anasema sisi sasa tuko katika agano jipya. Endelea mama, endelea mpaka mstari wa nani? Endelea. Anasema
Angalieni msikatae yeye anenaye. Maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni.
Ndio.
Ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule, lakini sasa ameahidi akisema.
Sikiliza, yule anayotuonya anasema sauti yake wakati ule ilifanyaje? Ilitetemesha nchi wakati ule. Wakati ule wa Musa, sauti ile ya Mungu ilitetemesha nchi wakati ule. Tuendelee pia.
Lakini sasa ameahidi akisema.
Sasa ameahidi akisema,
mara moja tena nitatetemesha si nchi tu, bali na mbingu pia.
Anasema yule aliyotetemesha nchi wakati ule, anasema ameahidi mara moja tu nitatetemesha nchi, sio nchi tu, mpaka na mbingu. Mwanzoni alitetemesha nchi, sasa atatetemesha mpaka mbingu. Ni wakati wa mateso, ni wakati ambao kanisa litakuwa lipo duniani, wakati Mungu ataanza kuwapiga watu watenda maovu. Mtu mmoja anasema amen. Endelea mama.
Lakini neno lile mara moja tena ladhihirisha kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa, kama vitu vilivyoumbwa, vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae.
Ndiyo. Amen.
Bali kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kupendeza pamoja na unyenyekevu na kicho, maana Mungu wetu ni moto ulao.
Tuendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Tumtolee Mungu ibada ya kupendeza. Ibada ya kupendeza iko katika kitabu gani? Warumi 12 mstari wa kwanza hadi wa pili. Amen. Unaona ibada ya kupendeza ndio hiyo. Toweni miili zenu kama dhabihu iliyo hai. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Ibada ya kupendeza ndio hiyo. Unapoumia unaenda kanisani. Unapoumia unasema nahitaji kwenda kanisani, ninaacha dhambi. Unaamini kabisa kwamba Mungu kwa njia ya Kristo ndio Mungu wako, ndio baraka yako. Ibada ya kupendeza. Toweni miili zenu kama dhabihu zilizo hai, kwa sababu hii ndio ibada inayompendeza Mungu. Kwa ibada ya kupendeza tena mwanangu, si tena kwanza ibada ya matoleo kwanza ya vitu, kwanza ni ibada ya moyo. Mtu mwenye uwezo wa kutoa kwanza moyo wake. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mtu ambaye yuko tayari kwa ajili ya Kristo anasema najitoa kwa ajili ya Bwana kufanya kazi ya Mungu. Kwanza akili yake, mawazo yake, fikra zake ziko tayari kabisa kumtumikia Bwana. Hahesabu kwanza uchumi wake, hahesabu kwanza kazi yake, anaona kwanza Mungu na kazi yake inakuja baadaye. Yule amejitoa kwa Bwana. Mungu atubariki. Shangilia tena vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa ajili ya kumaliza, Biblia inasema hivi, ile agano, yule mwanamke aliyozaa Hajiri alizaa kwa mwili na Sara alizaa kwa ahadi. Kwa hiyo kama ni kwa mwili, tumeelewa kwamba kwa mwili maana yake katika wana wa Israel walikuwa wanafanya matendo yanayofurahisha nini? Watu. Yaani kitu kinachofurahisha watu. Ndio maana Yesu anapambana na Mafarisayo. Anasema nyinyi mnatoa sadaka sana. Anasema mnatoa sana sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha niangalie ule mstari, utaona kitu ambacho Kristo anachosema kwa ajili ya Mafarisayo. Anasema nyinyi mnatoa sana sadaka za kila kitu, ila kuna kitu cha maana mnachokiacha, rehema, imani. Maana yake wao kuna vitu wanafanya vitu vinavyoonekana kwa macho ya watu. Mwanangu, hatuko katika hali ya kufanya vitu vinavyoonekana kwa macho ya watu. Hauhitaji, ukitoa toa, si kwa ajili ya watu wakuone. Zamani watu wakitoa, watu wakiwaona, mbingu ilikuwa inafurahia. Sasa hivi Mungu anataka tukitoa tutoe watu, tusijisifie. Watu wakituona hawajatuona, tuamini ya kwamba Mungu ameshafanya. Hatutoi tena kwa ajili ya macho ya watu, ile tunatoa ili Bwana angalie sadaka zetu. Mtu mmoja anasema amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Sasa anasema watu walio wa nini? Watu wa mwili. Watu wa mwili. Tusome kitabu kile cha Mathayo 23 mstari wa 15 na Mathayo 23:23. Biblia inaanza kuongelea kitu kimoja hapa kitakachotusaidia sana. Mlima Sayuni, namna gani ya kufikia ule mlima, na tunaenda kumalizia. Mathayo 23:23, Biblia inasemaje? Na Mathayo 23:15.
Mathayo 23:23.
25 kwanza. 23:15, twende mama.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na kisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe.
Hebu sikiliza, anasema Mafarisayo wakienda kufundisha watu, yani wanawatafuta watu wanawafundisha, na ule mtu anakuwa mwana wa jehanamu mara mbili kuliko wao.
Ni uwezo gani waliokuwa nao? Tusome 23 sasa mama, twende. Anasemaje?
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa
Umeelewa? Wanalipa zaka za mnanaa. Mnanaa ni nini jamani? Yaani wanalipa zaka ya kila kitu, bidhaa yote. Tuendelee mama.
na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache.
Unaona, mnataka kwanza kufanya rehema, imani na haya mengine ya kutoa msiache. Sasa hivi kuna mtu mmoja amenyelewa. Kwanza rehema, pili imani, utoaji ufuate baadaye. Yesu anapokuja utoaji unakuwa baadaye. Mwanangu, ukiwa unatoa haujaokoka, sisi tunakula hela yako tu, ukifa utaenda motoni. Narudia tena, kama hujaokoka mwanangu, hapa unatoa sana au unatoa tunajenga tuna nini, jamani jamani, hizo pesa zako hazikuingizi mbinguni. Ndio maana Yesu anasema Mafarisayo walikuwa wanatoa vizuri sana zaka ya kila kitu. Yaani ukimpa Mfarisayo hata 5,000, 500 anatoa, ataenda kutoa. Ukimpa 500 senti 50. Yaani hata tembele anajua kufanya, sijajua, yani kugawa namna gani atatoa fungu la 10. Mungu anasema hii imani yao ndio waliokuwa wanatembea nayo, wanawafundisha watu, kumbe walikuwa wanawaandalia watu jehanamu. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Kwa hiyo kutoa ni vibaya? Hapana. Hatutoi kama bado hatujasogelea mlima wa Yerusalemu. Tunahitaji kutoa kama tumeshasogelea mlima wa Yerusalemu. Mlima wa Yerusalemu ni watu wote waliokoka. Haleluya. Unahitaji kwanza kuokoka na baadaye utoe. Ndio ibada ya kumpendeza Mungu. Ibada inayompendeza Mungu si milioni 5 yako ukitoa hapa kama hujaokoka. Sikiliza, toa milioni 10 hapa kama hujaokoka. Ukifa moto huko na wewe. Ila sisi tumenunua vyombo tunakuja kulia navyo na kule kwenye msiba. Jamani, alitoa vyombo lakini ndani ya moyo anasema ila hakuokoka. Mungu atubariki kwa jina la Yesu. Angalia watu wanaanza kuumia. Kwa nini? Kwa sababu watu walijua imani yao ilikuwa katika matendo. Waefeso wanasema hatukuokolewa kwa matendo ya mwili, hatujaokolewa kwa matendo yetu, ili mwanadamu asije akajisifia, ili useme ni kwa sababu nilitoa pesa yangu ndio maana Mungu kaniokoa, kama watu wa zamani, nimetoa sadaka yangu Mungu amenijibu, nimetoa sadaka. Walikuwa wanajiinua kwa namna hii. Yesu anapokuja anasema sadaka iwe baadaye, wokovu uwe mbele, rehema iwe mbele, amani na imani iwe mbele. Mwanangu, unahitaji kumkiri Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Baadaye yote toa, mbingu itakusaidia. Wanayotoa bila wokovu wanasapoti injili ambayo kibiashara wanaweza wakaendelea, kimaendeleo wanaweza wakaendelea, ila mbingu hawezi wakaingia. Lazima kusema ukweli ili kwamba tuione mbingu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa desturi ya watu hao, watu wa kimwili. Ndio maana sema Farisayo walipenda kujionyesha mbele za watu ya kwamba wanaomba, wanapenda kuvaa makanzu makubwa ili waone wao ni watumishi. Yaani walikuwa wanataka vitu ambavyo vinavyoonyesha kwamba wao ndio watu fulani. Kristo anasema hapana, sasa hivi tunahitaji rehema. Jambo la pili tunahitaji imani. Tunahitaji imani. Yesu atakaporudi duniani atakuta imani. Imani. Ambie jirani yako imani. Unapookoka moja kwa moja wewe hauwi katika mlima Sinai, unaingia katika mlima Sayuni. Na huu mlima wewe rudi kwa Bwana, tuambatane na wewe katika ule mlima, tusiwe tena chini ya sheria. Mtu mmoja anasema amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Yohana 3 mstari wa 1 hadi wa 6. Watu wa mwili. Anasema huyu alizaliwa kwa mwili. Yesu anapokuja, Nikodemo anamwambia, Nikodemo alikuwa ni mwana wa nani? Alikuwa ni mwana wa Ajiri. Kuna mtu mmoja amenyelewa? Nikodemo alikuwa ni mwana wa nani? Mwana wa Ajiri. Maana yake aliyozaliwa kwa imani ya Sinai, aliyozaliwa kwa sheria. Hivyo kwa mtu mmoja amenyelewa. Kwa Nikodemo alikuwa ni mwana wa Ajiri, maana yake mfano wa kwamba alikuwa ni mtoto wa sheria, aliyojua sheria yote ya Musa, alielewa vizuri. Anamsikia Yesu anahubiri mambo ya watoto, kuzaliwa mara ya pili, wokovu. Nikodemo anakuja anamuuliza Yesu, mwalimu, mwalimu, nafanyaje kwa ajili ya mimi kuingia kwenye ufalme? Nauliza swali. Manake Nikodemo alikuwa anafundisha, ila alikuwa hajui njia tena, njia ilikuwa imeshafunga. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Anamwambia, nafanyaje kwa ajili ya mimi kuona ufalme wa mbinguni? Ninafanyaje kwa ajili ya kufika katika mlima Sayuni? Yesu anamjibu, anamwambia, usipozaliwa mara ya pili, usipozaliwa mara ya pili hauwezi ukarithi ufalme huu. Yohana 3. Hebu mtu mmoja nisomee moja kwa moja katika hili. Usipozaliwa mara ya pili, kilicho cha mwili. Endelea mama. Anasemaje?
Kuanzia mstari.
Mstari wa 4 hadi 6.
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Ndiyo. Ndiyo.
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Ndiyo.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho.
Kilichozaliwa kwa mwili, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Hapa ni mwili gani waliokuwa wanaongea? Kwa sababu Yesu haongei na mtu wa kawaida, si mtu wa mataifa. Anaongea na mtu ambaye mwanasheria, anayojua sheria ya Musa. Hebu tusome sasa Waebrania hiyo hiyo 4:24. Biblia inasemaje? Kilichozaliwa kwa mwili ni kwa namna gani? Oh, samani, Wagalatia 4 mstari wa 23 anasema, lakini yule mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule wa muungwana kwa ahadi. Kwa hiyo kilichozaliwa kwa mwili ni sheria. Sema amen. Ndicho tafsiri Kristo anayompa. Haleluya. Kilichozaliwa kwa sheria hakiwezi karisi tena ufalme, kwa sababu Kristo ameshakuja, sheria inaanguka chini. Mwana wa ahadi anakuja, sheria imeanguka chini. Unasemaje Yesu ni mwana wa ahadi? Yesu ni mwana wa ahadi kinamna gani? Yesu kabla hajazaliwa alitabiriwa kuzaliwa. Amen. Na manabii wengi, atazaliwa Mwokozi, atazaliwa Mwokozi. Kama vile Ibrahimu alikuwa anamsubiria mwanaye Isaka, ndivyo ambavyo Simeoni alikuwa anamsubiria Yesu Kristo. Tumeelewana vizuri? Yule Simeoni mzee alikuwa anamsubiria Yesu na uzee wake wote. Alikuwa anasubiria ile ahadi Mungu aliyokuwa ameahidi. Kama vile Ibrahimu alikuwa anamsubiria pia nani? Isaka kwa ahadi. Ibrahimu alikuwa na uhakika, ipo siku nitampata mtoto, ipo siku nitampata mtoto, ipo siku nitamona, ipo siku nitamona. Ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo Yesu Kristo ndiyo yule ahadi ya maisha yetu. Yote yote aliyomkiri Yesu, aliyopokea ahadi, mtu huyu amekuwa si mtu wa kawaida. Maisha yake yamekuwa ni maisha ya ahadi moja kwa moja. Yanakuwa ni maisha mazuri ya baraka. Ni maombi yangu ya kwamba hata kama umeshaokoka, neema ya Mungu uijue ya kwamba Mungu wa neema anakupenda sana, na ahadi zote za Bwana ziko juu ya maisha yako. Ahadi za kwamba we ni kichwa sio mkia iko juu ya maisha yako. Ahadi ya kwamba we ni wa kwanza sio wa mwisho iko juu ya maisha yako. Ahadi ya kwamba watashindana wewe lakini hawatakushinda iko juu ya maisha yako. Ahadi ya kwamba chochote utakachogusa kwa mikono yako itafanikiwa iko juu ya maisha yako. Ahadi inayosema ya kwamba wewe watashindana na wewe lakini hawatakushinda iko juu ya maisha yako. Ahadi zote nzuri ziko juu ya maisha yako. Nataka nikutie moyo na kwambia usihofu. Ahadi za Bwana ziko juu ya maisha yako. Ahadi za Bwana ziko juu ya maisha yako. Ahadi za Bwana ziko juu ya maisha yako. Ahadi za Bwana zimekaa juu ya maisha yako. Watakuchimbia mashimo ya mauti lakini hautakufa. Watakuwekea mitego lakini hautanasa. Ahadi za Bwana ziko juu ya maisha yako. Sema asante Bwana Yesu kwa ajili ya ahadi zako. Shangilia vizuri tena kwa ajili ya Yesu Kristo.
Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Basi soma mstari wa 28 na tumalizie. Wagalatia 4 mstari wa 28 na kushuka. Biblia inasema nifuateni kwa utaratibu. Angalia. Basi ndugu zangu, kama Isaka, sisi tu watoto wa ahadi. Sema sisi tu watoto wa ahadi. Anasema basi ndugu yangu, kama nani? Kama Isaka, sisi tu watoto wa ahadi. Sisi ni kama Isaka. Lakini kama vile siku zile yule aliyozaliwa kwa mwili alivyomuuzi yule aliyozaliwa kwa roho, ndivyo ilivyo na sasa. Nani aliyozaliwa kwa mwili? Israeli. Sinai. Nani kazaliwa kwa mwili? Nani anamuuzi aliyozaliwa kwa roho? Sinai, sheria. Kwa sababu sheria inauzi sana watu ambao waliozaliwa kwa roho. Mtu mmoja anasema amen. Musa. Lakini lasemalo andiko, umfukuze kijakazi na mwanae, kwa maana mwana wa mjakazi hatarisi kabisa pamoja na mwana muungwana. Ndipo ndugu zangu, sisi si watoto wa mjakazi, bali tu watoto wa huyo aliye muungwana. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Tumekuwaje watoto wa muungwana ambaye ni Sara? Mungu alimwahidi Isaka na Sara akamsubiria sana na Isaka akazaliwa. Mungu alimwahidi kabisa, aliahidi kabisa kwamba Kristo atakuja duniani, na tulisubiria, watu walisubiria sana, na Yesu akaja duniani. Wote walioamini ahadi na wao wamefananishwa na Isaka. Hawa ni watoto wa Sara, watoto wa baraka. Kwa hiyo kuanzia sasa usijidharau. Wewe ni mtoto wa baraka, mtoto wa ahadi. Sikiliza, Sinai sio makao yako. Mwanangu, unahitaji kuanzia leo mpende Mungu aliyokuokoa. Usitamani usukumwe kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Siwezi nikaja nikakwambia toa 100,000 hapa, Mungu atakubariki kesho na 500,000. Haiwezekani. Sitakwambia hicho. Mimi ninachokwambia, ukitoa kwa upendo, kwa sababu umeshaokoka, uwe na uhakika baraka za maisha yako zitakuwepo tu. Kwa hiyo tunahitaji kufanya vitu kwa upendo, si kwa kulazimisha tena. Kwa hiyo mlima Sinai sio sehemu yetu. Sisi mlima wetu sisi ni Yerusalemu. Yerusalemu iko hapa duniani? Hapana, iko mbinguni. Iko mbinguni. Ndio hapa hapa. Sikiliza, hata kama tunasema tutaenda Israeli, ni kwenda tu kuzunguka tu, lakini Mungu hayupo Israeli mpaka sasa. Mungu yupo kwetu mpaka sasa hivi. Hivi kwa mtu mmoja amenyelewa? Mungu hayupo Israeli. Ndio maana mwanangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Mtu asikudanganye akasema nimetoka na mafuta ya Israeli, mzeituni waliompaka Yesu, njoo nikupake na wewe utapona. Kule Israeli Mungu hayupo tena, Mungu yupo kwetu. Mungu yupo kwetu. Watu hawajanyelewa. Mungu yupo kwetu sisi. Mungu yupo kwa mataifa. Israeli Mungu hayupo tena. Yesu pale hayupo tena. Mungu amekubali. Angalia upendo wa Mungu. Mungu alichokifanya, muda mrefu watu wa mataifa walienda motoni kwa sababu walikuwa hawana sheria. Wote walioishi kwa sheria walikuwa wameenda pia mbinguni, wakina Daudi, wakina Sulemani, wakina nani. Muda umefika, Mungu anaamua pia ya kwamba Waisraeli wamemkataa Yesu. Manake lango la mbingu limefungwa, lango la kuzimu limefunguliwa. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Kwa sababu unamkosa Yesu, unaenda kabisa motoni moja kwa moja. Kwa hiyo manake Waisraeli hapa tunaposema katika hali ya kawaida wana baraka zote, wana kila kitu, ila katika ulimwengu wa roho Mwisraeli anayokufa sasa hivi kama hajaokoka naye yuko motoni. Mungu ameamua kabisa kufanya taifa lililolipenda liumie ili wewe na mimi na sisi tusiumie. Sisi tumechaguliwa. Wewe uliokoka umechaguliwa na Mungu.
Watu walikufa kabisa hawajasikiliza habari ya Yesu. Huwa wananiuliza, watu waliokufa bila kusikiliza habari ya Yesu watahukumiwaje? Watahukumiwa kwa sheria. Hivi kwa mtu mmoja amenielewa? Watahukumiwa kwa sheria, kwa sababu sheria ya Musa ndiyo iliyo katika nchi zote za duniani. Usiibe, usiue, usitamani, ipo katika nchi zote, paka wazee katika vijiji walikuwa nazo hizo sheria. Kwa hiyo kama umesikiliza neno la Bwana, basi tabia yako kufuatana na sheria ndio itakayokuhukumu. Ila wewe na mimi ni watu wa heri sana, kwa sababu tumempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Wewe si mlima Sinai, wewe ni wa agano la pili, agano lililotoka mbinguni. Kuna maelfu na maelfu ya majeshi. Nataka nikwambie kabisa, mwamini Mungu. Usitamani kuwa na vitu mbadala. Achana na hivi vitu. Mtu asikudanganye. Usidanganyike na nyanya na mafuta na chumvi. Usidanganyike na hivi vitu. Unalindwa na ulinzi usio kwa wa kawaida. Aliyokoka analindwa na ulinzi usio kwa wa kawaida. Uko katika ule mlima wa neema, nani atakuua? Nani atakumaliza? Nani atakukanyaga? Biblia inasema majeshi elfu elfu. Ukiendelea inasema ni kanisa la wazaliwa wa kwanza. Anasema kanisa. Kwa hiyo kanisa la wazaliwa wa kwanza. Sisi ndio wazaliwa wa kwanza wa Injili, watu wa mataifa, tuliokubali Injili kwa moyo wote, tuliokubali Injili kwa moyo wote. Nataka nikwambie kabisa, kama uko mahali wanakuambia wokovu haupo duniani, niseme tu pole, wokovu upo duniani. Neema ya wokovu iko mbele yako. Kama unahitaji kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unahitaji na wewe kuusogelea mlima Sayuni, basi na kuomba na nakusihi kwa jina lake kuu la Kristo Yesu, unaweza ukanyosha mkono wako juu. Wow, shangilia kwa ajili ya Yesu. Kama mwingine yupo wakati ule, naomba nani irudishwe, ubao urudishwe. Simama juu kwa miguu yako. Tunaimba nyimbo mbele ninaendelea. Mbele ninaendelea. Karibu binti yangu hapa mbele. Nilivyosogelea mlima Sayuni ndivyo ninavyosogelea uchumi wangu na kuugusa katika jina la Yesu, na kuugusa katika damu ya Mwana-Kondoo. Nilivyosogelea mlima Sayuni ndivyo ninavyosogelea tena ndoa yangu na kuigusa katika jina la Yesu. Nilivyosogelea mlima Sayuni ndivyo ninavyosogelea maelfu na kuyagusa kwa jina la Yesu. Hebu anza kutamka kwa imani. Hapa kuna haja ya kupiga mapepo, hapa kuna haja ya kutamka kwa imani. Oh, nilivyosogelea mlima Sayuni ninasogelea uchumi wangu, ninasogelea tenda yangu, naisogelea tenda, naisogelea tenda, naisogelea, naisogelea, ninasogelea, naisogelea, rababababa shaya baba baba baba, ninasogelea neema yangu, ninasogelea uchumi wangu. Haijalishi bibi yangu ndo alifanya jambo lolote mbaya, lakini ninasogelea tenda yangu, nasogelea maisha yangu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kama vile watu na maroho yalishindwa, walishindwa pia kunizuia mimi kumpokea Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yangu, ninatangaza pia hakuna roho yoyote itakayonizuia mimi kufikia kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili ya maisha yangu kwa damu ya Yesu.
Kama vile watu yalishindwa, walishindwa kunizuia mimi kumpokea Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha. Ninatangaza pia hakuna roho yoyote itakayonizuia mimi kufikia kila ambacho Mungu ameandaa kwa ajili ya maisha yangu kwa damu ya Yesu.
Tulia kimya sasa, uanze kuomba taratibu taratibu tu.
Katika kiti chako. Mungu akubariki sana.
Asifiwe sana. Amina. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, wewe ni Mungu, wewe ni Baba mwenye uweza, mwenye mamlaka ya kila aina. Tuna kila sababu ya kukushukuru kwa ajili ya zawadi ya mtoto huyu, mtoto Angel ambaye leo amefika madhabahuni mwako. Tunamleta madhabahuni mwako tukikukabidhi wewe peke yake. Malaika wako wakawe ni mlinzi muda na wakati wote, wakifanya kituo. Awapo amelala eneo lolote lile, malaika wako wakamlinde katika jina la Yesu Kristo. Kulingana na neno ambalo tumeenda kujifunza leo, sisi ni watoto wa ahadi, lakini tumeenda kusogelea mlima Sayuni, na mtoto huyu leo tunamkabidhi katika mlima Sayuni. Baraka zote na ahadi zote za mlima Sayuni tunaenda kumkabidhi yeye, akazimiliki, akatawale katika jina la Yesu Kristo. Yoyote aliyenena au atakayenena magonjwa kwa ajili yake hatapata nafasi katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda kugeuza na kumzungushia moto wa Roho Mtakatifu kila wakati aingiapo na kutoka. Tunatangaza afya njema kwa ajili yake na mama yake pia. Maziwa yake akawe ni maziwa ambayo yameneemeka kwa ajili ya mama yake, akakue katika jina la Yesu Kristo. Tunambariki katika jina la Yesu, tunaomba hana kushukuru. Amen.
Shangilia kwa ajili ya Yesu. Piga makofi kwa ajili ya Yesu Kristo. Mtoto Angel amebarikiwa na Mungu ni mwaminifu. Yesu Kristo ni mwema. Basi jamani, tumemaliza.